Lakini si wanasema wanaume wanapenda wanawake wanaodeka jamani, au?
Unajua sio udeke muda wote. Kuna sehemu yao ambayo wanataka uwe kama mtoto. Alafu kuna mkishamaliza hizo sehemu unataka uwe kama mtoto, sasa uwe mtu mzima. Sio muda wote unao kuwa mtoto, yaani muda wote ni mtoto.
Habari yako mdau wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamurin. Karibu tena kwenye episodi nyingine. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Niko hapa leo, tumeamka na single mothers. Single mothers wote naomba mseme hi.
Hi.
Kwa namna yoyote tu ile ambavyo umejikuta ukiwa single mother, si tuko na wewe leo. Ehe, niko hapa na Madam Rehema Rwegasira ambaye mmemuona hapa mara kadhaa, amekuwa akituelimisha. Ni mwalimu wa mahusiano na malezi, lakini nadhani malezi ndo yanachukua nafasi kubwa sana kwenye mafundisho yake. Yaani anauelewa moyo wa mtoto, mtoto anawaza nini, mtoto anataka nini kihisia, mtoto, yani mtoto kwake ni ndo kitu ambacho anakipa kipaumbele zaidi katika hii taasisi ya familia. Naam, leo anasema kwamba single mother, acheni makasiriko kwa wanaume. Makasiriko yamekuwa mengi, lawama zimekuwa nyingi. Lakini je, tunatokaje hapa? Ndio umeshaachwa. Na watoto wako wanne, ndio umeshaachwa.
Ndio ukweli.
Ndio umeshaachwa shoga yangu, yani ndio umeshaachwa na watoto wako hao, idadi hiyo ulionayo. Sasa makasiriko ama kutupia mtu lawama ambaye kimsingi ana msaada kwako, kidogo hiyo inanipa shida. Ndio maana tuko hapa kwenye FixYou tuone namna gani tunakusaidia wewe mawazo, ili uweze kukaa sawa na maisha yaweze kwenda kama kawaida. Karibu sana Madam Rehema.
Asiharibu kote kote. Asante sana.
Asiharibu.
Basi kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Madam Rehema Rwegasira, ni mwalimu wa malezi na mahusiano. Yeah.
Sawa, sasa unatuambia, tuambie kwanza wewe huu single mother unaujua wewe au unaongea tu?
Of course huwezi kuongea kitu ambacho hukijui, na napenda kuongea kitu ambacho nimekiishi. Siwezi kuzungumza kitu ambacho mimi sikijui. Ninachokizungumza, napenda kuongea kitu ambacho nimekiishi, ninajua. Kwa hiyo usingle mother, mimi ni single mother. Ndio maana naongelea kwa habari ya single mother, ninajua madhara ya single mother kuwa na hasira nyingi dhidi ya baba wa mtoto, na ninajua maisha ya single mother kwa ujumla. Yeah. Naelewa. Mimi ni single mother pia.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu kama single mother.
Kama single mother. Ndio maana.
Yeah.
Haya, kwa nini sasa? Kwa sababu unajua kulaumu ujue kunaletaga raha fulani.
Najifariji fulani.
Kuna namna unajifariji kwa kutoa lawama. Kuna namna unajifariji kwa kumfanya mwingine aonekane mbaya.
Onekane mbaya, ili wewe kidogo unakuwa unajisikia vizuri, lakini
Exactly. Sasa wewe unasema single mother waache makasiriko. Kwanza wewe ulipitia makasiriko katika kipindi chako cha single mother?
kwa kipindi changu cha usingle mother, ni kwa bahati nzuri wakati naingia kwenye usingle mother nilikuwa nishaanza kupona majeraha. Kwa hiyo makasiriko hayakuwa kivo. Yaani nilikuwa na makasiriko kwa muda fulani, baadaye nikajirudisha. Unajua ukiwa unajua njia ya kupotea na njia ambayo ni sahihi, una uwezo wa kutoka kwenye njia ya kupotea na kurudi kwenye njia sahihi. Kwa hiyo mimi niliona hii njia niliyokuwa sio njia sawa. Nikarudi. Sababu niliona ile njia ina madhara. Madhara ya kukaa una chuki na yule baba mtoto ambaye labda watoto ambaye alikuzalisha akakuacha. Wewe kwanza unakuwa hauko salama moyoni. Hauna utulivu hata wa kulea watoto kwa sababu umejaa hasira, hauna furaha, hauna amani. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawana furaha. Kama mama hana furaha, watoto hawawezi kuwa na furaha. Watoto wanakuwa na hali kama ya kwako ulionayo. Yaani ukifurahi nao wanafurahi, ukicheka nao wanacheka. Kwa hiyo ukikaa na makasiriko, watoto wanakuwa na huzuni zaidi. Kwanza wanajiuliza mama ana shida gani? Kuna tatizo gani? Sababu wenyewe hawaelewi hiyo hali kwa ukubwa kama unavyoelewa wewe. Kwa hiyo wanabaki na huzuni na wenyewe, wanabaki hawana furaha. Hata kama wanasoma kienda shuleni hawasomi tena, wanabaki na mawazo ya nyumbani kama mama haiko sawa. Kwa hiyo na wao wanabaki hawako sawa. Kwa hiyo nikaona hapa nitatengeneza visa kote. Tengeneze visa kwenye ndoa, Ishaharibika. Alafu nitengeneze visa kwa watoto wangu, haiwezekani. Kwa hiyo natakiwa niwe sawa kwa ajili ya watoto wangu. Sitaki kuona watoto wangu wanalia, sitaki kulia mbele ya watoto, sitaki kukosa furaha mbele ya watoto wangu. Sababu watoto wangu furaha yao inategemea mimi furaha yangu. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya mimi kupona majeraha kwa ajili ya watoto wangu. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kwa mimi masingle mother kwamba kuwa na hasira, mtu anaweza kafikiri pengine kuwa na hasira ile vile alivyo anamkomesha yule mwanaume huko aliko. Umkomeshe yule mwanaume, unawakomesha watoto wako na wewe mwenyewe. Sababu chuki inamuumiza anayechukia. Wewe ndio unayeumia, wewe ndio unayeteseka, wewe ndio ulali, wewe ndio unapambana kumuonyesha kama maisha yako yako vizuri. Wewe ndio unasafa ujue. Alafu na watoto wako wakati mwingine mama wengine na watoto na watoto, hey, baba yako hajaleta hiki, baba yako sijui nini, baba yako sijui nini. Watoto wanaanza kukuchukia na wewe mwenyewe. Unaona? Sasa inavyokula kwetu.
Yeah.
Ndio maana tuache makasiriko, tusamee. Unajua ukisamee kuna namna Mungu analeta msaada. Ukijiachilia kwa Mungu, kama Mungu umenipa hawa watoto na huyu ambao alikuwa ni mdhamana wako uliyemwandaa tuwalee hawa watoto amegoma, ameachia njiani. Kwa hiyo mimi narudi kwako uliyenipa hawa watoto. Mungu ana watu wengi sana wa kuwatumia kulea hawa watoto. Na wanaume wapo wa kuweza kulea watoto. Kuna watu wengi wamelelewa na wanaume ambao sio baba zao kabisa, wamelelewa na baba ambao sio baba zao. Lakini kwa mama wa namna gani? Sio mama wenye makasiriko, wenye chuki, wenye nini. Unapomwachia Mungu, kuna namna Mungu atainua, hata kama ni mjomba wako, kama ni ndugu yako, kama hata ni rafiki wa mume wako alikuaga. Yaani atainua mtu tu kwa ajili ya kusaidia kulea watoto. Yaani kuna namna msaada utakuja ukimwachia Mungu kabisa. Sababu unajua pia mimi siwatetei wanaume, lakini naongea nature ya wanaume. Nature ya wanaume, na nature ni nature tu, huwezi kushindana na nature. Ni ngumu sana kumhudumia mwanamke aliyemwacha. Kwa sababu nini Irene, wanaume kwa asili yao huwa hawapendi watoto, wanapenda wake zao. Watoto wanakula matunda ya upendo wa upendo wako wewe na mume wako. Mkiwa mnapendana vizuri, wewe ndio daraja la baba kupenda watoto. Lakini ile daraja likivunjika, ni ngumu baba kuwafikia watoto. Sababu mwanaume anapokuwa ana mke wake anampa energy, anamheshimu, anamthamini, anamsupport, wako vizuri kwenye ndoa, hiyo hali hiyo inamwamsha nguvu ndani yake ya kupambana, ya kufanyeje. Hiyo ndio inayomfanya hajitoe kwa ajili ya familia. Sasa hiyo nguvu kama haipati, iko lazima kutelekeza hiyo familia kwenda sehemu nyingine ya mwanamke mwingine anayempa hiyo energy, akamhudumia na watoto wake huko, na akawa ameacha watoto wake huko. Si mnaonaga hiyo? Wafikiri ni uchawi. Mwingine sio uchawi. Ni nature ya wanaume. Wanaume wanajitoa kwa mwanamke anayewapa energy. Na wana kawaida wanaume ya mwanamke aliyempa energy, hata kama ni wa nje. Mwanamke anayempa energy ya kumsupport, kufanya kazi kwa bidii, kwa kujifanyaje, wanaume wana kawaida ya kurudi kuleta mrejesho kwa mwanamke aliyemsaidia kufanikiwa. Sasa sijui kama atakuwa ni mke au ni mtu mwingine nje. Wanaume wako hivyo kabisa.
Are you sure?
Utamuuliza mwamba tukimaliza.
Wanarudisha?
Wanaume walio wengi ambao kweli kabisa ni wanaume. Sasa si wanaume wote ni wanaume. Wale ambao ni wanaume kabisa wanarudishaga mrejesho kwa wanawake waliowasaidia kufanikiwa. Wanarudishaga.
Sio kwamba wanawaacha wanaenda kwa wale ambao wako level zao saa hiyo ameshafanikiwa.
Sasa hapo inategemea hiyo ilikuwaje. Yaani kuna sio wanaume wote ambao
Wewe mimi nimekushika mwanangu, twende. Umeenda umeenda umefika pale, afu ukaniona huu jao kweli, akatafuta mwingine ambaye ni yuko level hizo ambazo ameshafikia.
levels.
Ndo malalamiko yako hivyo mtaani.
Na mimi sizungumzii kwenye level hiyo.
Wewe unazungumzia wapi?
Mimi level ninayozungumzia sio yule mwanamke ambaye alijitoa mali zake kumsaidia mwanaume. Umetoa hela, si umetoa nini? Sizungumzii wanaume wengi. Nazungumzia energy, yani unamfanya ajisikie vizuri kupambana.
Okay.
Umenielewa eh? Yaani unamfariji, unamtia moyo, unamwambia unaweza na nini?
I get it.
Unanielewa eh? Unampa energy, na mwanaume anapokuwa anakutana na mwanamke, inachotaka kutoka kwa mwanamke ni energy. Ili aweze kujipambania huko. Umenielewa eh?
Anahitaji power.
Ehe, anahitaji power ili aweze kujipambania.
Okay.
Nazungumzia kitu cha namna hiyo.
Okay.
Kwa ndio wanaume wanajitoa kwa wanawake wa namna hiyo.
Ndio maana mwanaume anaweza kaacha familia yake, watoto wake wa kuzaa, akaenda kutunza watoto wa mwanamke mwingine huko.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Tunasema watoto wa mwanamume amelogwa au hajalogwa. Sababu kwa mwanamke, na ndoa nyingi sasa hivi ziko hivyo. Kuna mwanamke anakuta wameshachukiana na mume wake kiasi kwamba mwanamke hawezi kuwasha jenereta la mwanaume. Kwa hiyo mwanaume inabidi akatafute namna nyingine, atafute mwanamke mwingine aweze kumwamsha, kumpa power.
Mm. Kumpa power.
Umeona eh?
Mm.
Sasa hebu niambie wewe ambao tena unazima hiyo power, alafu kuna mwanamke anaamsha power, naye atakula vingi.
Mhm. Mm. Mm.
Huyu anayeamsha power.
Anayeamsha power.
Anayeamsha power. Na sisi kwenye ndoa, kwa hili alieleweki sana kwa wanandoa, tupo kwa ajili ya kuamsha energy za wanaume ili wanaume waweze kujitoa kwenye familia zao.
Mm.
Sasa turudi kwa single mother.
Mhm.
Single mother mwanamume kashakuacha.
Mm.
Yaani labda sheria ingie, suruti ziingie, shinikizo ziingie, ndio mwanaume huyu aweze kutuma hela ya matumizi.
Mm.
Kwa sababu wewe, si umenielewa?
Mm. Hamna power.
Hamna power. Yaani ile power unaompa ndio inamfanya hajitoe kwako. Sasa power hamna. Anatunzaje familia? Anatunzaje watoto?
Mm.
Unaniona? Sababu mwanamke ndo kama refarii. Yupo hapa katikati ndio anachezesha hii game ya kifamilia.
Mm.
Sasa ukikata,
Mko sahihi sana.
umenielewa?
Mm.
Ukishakata mwanamke, mwanaume anapata shida. Hivi nikutunze kwa sababu gani? Unanipa nini? Unajua wanaume wako logical kwamba napata nini?
Mm. Nipe nikupe ndo ulimwengu wao.
Nipe nikupe, ndio wanaume wako hivyo, napata nini? Yaani nitoe 100,000 yangu nimtumie mwanamke tena yuko huko sijui yuko na nani.
Mm.
Hivi napata nini?
Mm.
Ndio maana wengine ili akupe hela yake mpaka ukutane naye. Kama mmeshaachana, atakutafuta tu mpaka uilipe ile hela.
Mm.
Wala haangalii cha watoto wengine.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa kwenye ndoa ni muhimu sana kwa wanandoa, angalieni migogoro yenu, sababu inakula sana kwa watoto. Watoto ndio wanaoumia zaidi. Kama kuna uwezekano baba anaona baba kabisa ana connection na watoto wake, hebu jaribu kutengeneza hili daraja lisivunjike kabisa, sababu watakaoumia zaidi ni watoto.
Mm.
Likivunjika hili daraja wataumia zaidi ni watoto, sababu mama tena hana connection na baba, kwa sababu watoto walikuwa nakula, yani walikuwa wanahudumiwa kwa sababu ya upendo wa mama kwa mtoto. Hata kuna msemo wa Kihehe unasemaga Irene kwamba engonzi z'omwana alishe ziruga ali nyina.
Mm. Mm.
Unajua huo msemo eh?
Anasema kwamba upendo wa mtoto kwa baba unatoka kwa mama yake.
Kwa mama yao.
Ndo tafsiri.
Wanaume wanapenda, wanakupenda wewe. Ule upendo nao kupenda wewe ndo anapenda, ndo unapita unapenda na watoto wako.
Yeah.
Lakini wewe ukikata hiyo kamba, ni ngumu sana kuwapenda hao watoto na kuwahudumia kwa asilimia kubwa ya wanaume.
Mm. Kwa hiyo waache makasiriko.
Kwa hiyo wanawake waache makasiriko. Kama ikitokea mmeachana, samehe, tafuta sana kusamehe. Tafuta sana kupona. Najua ulikuwa na matarajio, pengine alikuwa ndo mwanamume wa ndoto zako, ulikuwa na matarajio muishi na iwe ndoa ambayo ya kudumu, lakini matarajio haya hayajafikiwa.
Mm.
Kubali kwamba nimeachwa, anza upya. Anza upya tu. Kubali, wanaume wako wengi. Kubali tu kwamba hapa nimeachwa, natakiwa nikubali, nianze upya, na pia utafute kupona. Sio unajua utakuwa umejeruhiwa. Tafuta kupona ili uweze kulea watoto wako vizuri, usitengeneze visa kote. Visa kwenye ndoa imeharibika, kwenye mahusiano yameharibika, visa kwa watoto. Sababu ile chuki ukiilelea watoto wako, utaharibu na watoto wako. Sababu utawalea kwa hasira. Ile hasira itakuwa inahama kupitia maneno unavyoongea, jinsi unavyowapenda. Kuna namna masingomaza wanajifanya wanapenda watoto wao, lakini ukiwachunguza kwa jicho la rohoni, sio kwamba wanapenda watoto. Yaani wanajifariji maumivu yao kupitia watoto. Tena mkumbatia, wewe ndo kila kitu, wewe ni mwanangu.
Mm.
Sio kweli kwamba wanakuwa yale ni mapenzi ya ukweli. Yale ni namna anajifariji kupitia mtoto.
Mm.
Yeah.
Wow.
Masingomaza wengi hao wako hivyo. Kama hujapona huwezi kutoa upendo wa kweli kwa watoto. Utakuwa unawatumia watoto kujifariji, na watoto wanaisense hiyo energy. Wanajua kabisa kama mama anajifariji, kwa hiyo wanageuka, wanaanza mama anakuwa wanakupeti peti.
Mm.
Wanashajua kwa sababu mama huyu ana tatizo. Watoto wanajua sana, yani wanajua sana ili kumbato, hizi kisikisi, hizi nini, mama hapa Ana msiba wake anaoufukia fukia.
Mm. Mm. Mm.
Wanageuka, "Hey, mama, are you okay? Sijui nini." Wanakuangalia. Sasa wanabaki wenyewe wanahama nafasi ya utoto, wanakuwa ndo wazazi.
Wanakuwa walezi wa mzazi.
Afu wewe unakuwa mtoto. Ndio. Ndio.
There's a point, yeah, there's a point ambapo mtoto anageuka kuwa mlezi.
Anageuka kuwa mlezi wa mzazi wake. Sasa imagine. Sasa yeye analelewa na nani?
Yeah.
Anaanza kukufariji na wengi hawajui, anasema, "Hey, mwanangu ananipenda, jua anajali, anajua matatizo yangu." Unamuua.
Single mothers, punguza makasiriko wewe.
Punguza makasiriko. Mungu ana watu wengi sana wa kuwatumia kwa ajili ya watoto wako. Ukipunguza makasiriko, yani ukiwa tu na masingle mother wengi wanapenda kusema mimi ndo baba, mimi ndo mama. Huwezi kuwa baba na mama, wewe ni mama tu. Yaani ni mama tu. Hii nafasi ya baba huwezi kuicheza. Nafasi ya baba iache ikae wazi hivyo hivyo ili Mungu aweze kuiziba. We baki hapo, mimi ni mama, nitakava nafasi yangu ya umama. Mungu, hii nafasi iko wazi, wewe ndo utaijaza, sababu yuko Mungu ambaye ni Mungu wa yatima. Kwa hiyo watoto wako wako kwenye kundi kama la yatima hivi. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo Mungu kuna namna fulani atainua mtu kwa ajili ya kukava hiyo nafasi.
Acha bwana. Unajua yatima hana kabisa eh? Yatima hana kabisa mzazi, hana.
Sasa kama sio kama hana kabisa. Kuna watoto wengine Irene ni mayatima kwa sababu hawalelewi, hawapati ile joto la baba. Baba hayupo. Si nafasi iko wazi. Huyu ni yatima
Yaani baba yupo hai, hahusiki kwa chochote.
lakini hayupo. Tena bora yatima ambaye amefiwa na babake kabisa kuliko yatima ambaye mtoto anajua baba yangu yuko sehemu fulani lakini hawajibiki kwa chochote. Ni mbaya sana. Yaani bora mtoto muonyeshe kaburi lile pale la babako alikufaga. Kaburi inaweza likalea mtoto kuliko mtoto ambaye babake yuko Sinza.
Mbona naona makasiriko sasa?
Sina makasiriko, nasisitiza. Au kwa sababu nizungumza kaburi. Mimi nimeelewa babangu alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo kuna na feeling fulani sema babangu yuko sehemu fulani alikufaga. Unajua Kuna namna unakuwa calm ndani. Lakini kuna mtoto ambaye baba yuko sehemu fulani na amjali, amtafuti, amsikilizi. Unajua mtoto anakuwa na safa kichwani. Anamtafuta babangu, kwani anitafuti? Babangu kwani haji kuniona? Kwa nini anipendi? Unajua? Lakini
Lakini what if mama wa huyu mtoto ndo anatengeneza ukuta wa kufikia upande wa pili?
sasa ndio maana mtoto anakuwa na hayo mahangaiko yanakuwepo na anakuwa anaona kabisa.
Mtoto ataelewaje?
Akijaribu kuuliza mama, baba yuko wapi, anagombezwa. Anafokewa. Lakini mama anakuwa anamkosea sana mtoto huyu. Unajua kuwa mzazi na kuwa mpenzi wa mtu au kuwa mwanandoa wa mtu ni vitu viwili tofauti. Japokuwa wengi tunavichanganya. Ni vitu viwili hivi, yani baba na mama, alafu kuna kuoana, yani mtu na mpenzi wake au mtu na mume wake. Hizi ni nafasi mbili tofauti. Nafasi hii inaweza ikavunjika, lakini nafasi hii haivunjikagi.
Rudia tena hapo. Kuwa nini? Kuwa
Yaani kuwa mke na mume, alafu kuwa baba na mama. Baba na mama ni vitu wa watoto, ni vitu viwili tofauti.
Wa watoto na kuwa na mapenzi kati ya mke na mume. Aha, nishakuelewa.
Mapenzi yanaweza kaisha mkaachana, lakini nafasi ya baba na mama huwa haiondokagi.
Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo mwanamke anapokuwa ameachwa, anatakiwa kukubali kama mapenzi yameisha.
Ya maisha wazazi.
Tumebaki kuwa mimi ni wazazi. Tumebaki mimi ni mama na yeye ni baba. Kwa hiyo tunawasiliana kwa ajili ya hiyo. Na una chuki na yule baba. Una chuki na mtoto wako kutafuta babake.
We mjini hapa watu hadi wanaroga. Darei kama ulikuwa hujui.
Anaroga ili wewe.
Anamroga yule mwanamke aliyependwa.
Alipendwa mwingine.
Ndiyo.
Anahisi kama amependwa yule ndio sababu ya yeye kuachwa.
Ndiyo manake.
Sika kweli sijui.
Hivi mwanaume anaweza akakuacha kweli kwa kukosa sababu?
Yaani hakuna, anakuwa na sababu yake. Na uchawi, unajua kwenye nani, penye upendo uchawi haufanyi kazi.
Eti eh?
Yaani ukiona uchawi umefanya kazi, unajua hapo hapana upendo. Penye upendo wa kweli uchawi haufanyi kazi.
Kweli?
Kabisa, upendo unazidi, yani uko juu ya mambo yote. Huwezi kumloga mtu anayempenda mtu.
Ndio lugha ya Mungu.
Kwani wewe mwenyewe kuna mtu unampenda hapo? Kuna unafikiri moyoni mwako kuna mtu anataka kutoa, yani akamtoa, yani akaenda kwa mganga. Siamini.
Si unapumbazwa? Kuna namna unapumbazwa labda.
Anakuja mwanaume sasa hivi unampokea, mimi hii hainiingia akilini. Yaani kwamba ninampenda fulani, alafu napumbaza naenda kwa mtu mwingine au unaenda kumpenda mtu mwingine.
Mwanangu, juju lipo Darema.
Okay.
Tuseme lipo, lakini mimi nisizungumzie hiyo sababu sijakutana nalo. Hilo juju la namna hiyo. Kwa hiyo sina uzoefu nalo. Ila mpaka mtu
Juju linakuwepo, ila linakuwa la muda mfupi.
mimi nasemaga hivi.
Wanasema linakuwa la muda mfupi kwamba linaweza likadumu kwa at least mwaka, ukalingalinga naye yule mshikaji, alafu baada ya hapo linabumburuka,
Basi dawa ya hilo juju ni wewe kutulia. Kwa sababu kilicho chako kitakurudia tu.
au sio? Hayo ndo maneno.
Kilicho chako kitakutafuta tena kitarudi. Ukitulia kinarudi, lakini ukihangaika unaweza kukipeperusha kabisa. Kwa kilicho chako kinakurudia kabisa. Kwa hiyo masingomaza, turudi pale pa kusamehe. Mimi nilimsamehe kabisa baba watoto wangu.
Acha bana.
Kabisa. Yaani naweza nataka nikampigia simu hapo mkamsikia. Nimsamehe kabisa. Hata akija nyumbani kwangu kama hata nataka kutoka sitoki, nakaa tunapika, tunakula, tunapiga story. Hivi ninashangaa, hivi namchukiaje mtu kiasi hicho? Yaani na nikisimulia namna alivyoniacha.
Alikuachaje?
Yaani sina habari, tumeoana, tumekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 10. Alafu ghafla kumbe mwenzangu kaoa. Nakuja kujua mpaka ana mtoto. Sababu tulikuwa mimi nakaa Dar, yeye anakaa Shinyanga. Kwa hiyo huko Shinyanga akaoa kumbe. Story iko hivyo. Kwa hiyo nilimsamehe. Tunaendelea vizuri yani.
Kwa nini ukukubali mkawa wawili?
Sasa ndoa yetu ilikuwa ya mtu mmoja.
Ndio makubaliano yenu.
Yaani ndoa yetu ya Kikristo kabisa ni ya ndoa ya mtu mmoja. Na mimi huwa naamini mpaka mtu ameamua kumleta mwingine, mimi si kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo nina moyo fulani hivi wa kuachilia.
Huo ndo ukorofi wenyewe Darema. Huo ndo ukorofi.
Kivipi?
Yaani mnaweza mkakaa wawili. Si wewe uko Dar, yeye uko Shinyanga. Mnakuwa na zamu.
Hapana, makubaliano yetu mwanzoni hayakuwa hivyo. Labda tungekubaliana mwanzoni kama sasa tutakuwa wawili. Nakuwa najua, lakini vya ghafla. Hiyo haiko hivyo. Kwa hiyo nimemsamehe kabisa. Sina jirasi naye, sina chuki naye, na watoto wangu wanajua kabisa mimi sina neno naye. Kwa maslahi mapana ya watoto wangu. Unapokaa na kinyongo na hasira na chuki, wanaoathirika ni watoto wako zaidi. Hako watoto sasa hivi wanachukia ndoa, wanachukia mahusiano, wakorofi, watundu. Lakini ukichunguza familia, wazazi wao walikuwaje, mama yao walikuwaje, baba yao walikuwaje. Kwa hiyo unapolea mtoto bila utulivu wa kihisia, unamwathiri pakubwa sana. Sababu na yeye hatakuwa na utulivu wa kihisia, sababu wewe ukuwepo kumjenga kihisia. Ukuwepo. Alipokuwa na sababu mama mwenye makasiriko, mtoto akilia anamtibua ujue. Hey, kale, toka, toka. Sababu ndani mwake amejaa.
Na nimekutana tena na kesi nyingine ambapo huyu single mother waliachana vibaya na huyu mwanaume, na kwa bahati nzuri au mbaya yule mtoto akawa anafanana sana na baba yake.
Wengine wanamchukia mpaka mtoto hadi kufanana.
Kwa hiyo unakuta huyu mama anamchukia yule mtoto kwa sababu tu kosa ni kufanana na babake.
Sura ile akiiona inamtrigger. Hebu niambie. Kwa hiyo mtoto anakosa gani mpaka umchukie? Sababu sura. Mtoto amejikuta hata na sura ya baba yake, lakini anachukiwa. Na ni wengi hao.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na maswali.
Ni mimi naishi Uswahilini, nasikia kabisa wewe baba kaleta nini hapa? Unalialia chai. Baba kaleta kitafunia hapa. Sasa wewe mtoto, hivi baba ambaye si wewe ndio ulimleta kwenye maisha yake huyo baba. Nafikiri tunatakiwa tuombe msamaha watoto. Sababu wewe ndio uliyemchagulia huyo baba aliyewatelekeza, ni wewe ulimleta kwenye maisha yao, sio watoto. Wewe ndio ulimchagulia, pengine ungeweza kutulia, ungechagua baba ambaye yuko amenyooka vizuri, lakini umemchagulia baba chizi mweu, amemwacha. Kwa hiyo inabidi turudishe hizi lawama kwetu sisi, tuzikumbatie. Tukiwa chumbani wewe lia tu mwenyewe, lakini nilichemka. Si ilikuwaje nikavutia mwanaume wa namna hii? Nilichemka ni mimi. Kwa hiyo watoto wangu nimewakosea sana kuwaita baba wa namna hii. Yaani nimewakosea. Kwa hiyo usileteshe hiyo hasira kwa watoto, wewe ikumbatie hasira yako. Wewe ndio unajua, wewe ndio ulimleta kwenye maisha yao. Kwa hiyo unawaonea sana watoto ukiwafokea, ukiwatukana, baba yenu hajaleta chakula hapa, baba yenu si kafanyaje, baba yenu sio sawa.
Yes.
Kuna siku watakuwa watakwambia, mama, baba yenu sio ndio ulimleta baba yetu. Kwa nini usingechagua mwingine? Baba ambaye anatuhudumia. Kwa nini ulikuwa mimi mwanangu ashai kuniuliza, hivi ilikuwaje kwa kukutana na huyu baba yetu? Ilikuwaje? Yaani katika story tu ananiuliza. Kwa hiyo wazazi, Hebu jua kabisa hayo ni makosa yako.
Ulimwambiaje sasa?
Nilimuelezea kwamba nilikutana naye baba yenu kipindi hicho kusema.
Nilikuwa mgonjwa.
Nilikuwa mgonjwa. Sema za ukweli. Unajua ilikuwaje? Mimi nilikuwa nimefiwa na baba yangu. Baba yangu amekufa nikiwa darasa la 3. Alafu mimi ni mtoto wa pili wa kike nyumbani. Mama alikuwa na watoto 7. Unajua wa kike ni kama wa kwanza eh? Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mlezi wa hao watoto. Nimeanza kulea wadogo zangu mimi nikiwa darasa la pili, fikiria unaachiwa familia kwa darasa la pili. Kwa hiyo sikupata hata muda wa kulelewa ujue. Sasa na mimi kuna siri umenikumbusha hapa. Nilivyokuwa sasa nikaingia kwenye usichana, nilikuwa na kiu sana ya baba, kusikia sauti ya baba. Nakumbuka nikiwa darasa la 5 kuelekea la 6, kuna mwalimu wetu nilikuwa nampenda. Yaani nilikuwa nampenda nikimuona napata feeling ya baba. Sasa basi nilivyokuwa ninatafuta baba kwenye mahusiano. Mwanaume ambaye nitakuwa nikiwa naye najisikia kama vile niko na baba fulani. Yaani ni mtu unataka kuwa mke lakini unataka kuwa mtoto. Si unanielewa? Au huwezi kunielewa sema una baba yako wewe.
Mimi nakuelewa.
Yaani huwezi kunipata vizuri. Yaani ni mke fulani lakini kwa yule baba anataka akutreat kama mtoto wake. Si umenielewa?
Yeah.
Ehe. Na ukumbuke baba hajui kama wewe una msiba wako huko. Kwa hiyo anataka kuwa mtoto, at the same time anataka uwe mke, kati baba anakutegemea wewe uwe mke tu kwake, sio mtoto. Kwa hiyo nilianza kuwa mtoto. Ndio maana hata mume wangu huwa anamsamehe. Yaani nilianza kuwa mtoto kwenye ndoa, niko mtoto. Na mume wangu alikuwa amenizidi miaka 10.
Kidogo umesusa.
Sana nimenuna. Sana nanuna mwezi. Sana. Yaani unajua nilikuwa kani nikijikumbuka nilimtesamo yule baba. Unajua eh?
Kumbe.
Yaani nilimtesamo kidogo. Aise, alilea. Yaani alilea nyie. Tusamee tu. Wakati mwingine hawana namna, inafika mahali wanachoka. Unajua eh? Aise. Acha tu kwa kweli, acha tu. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta baba.
Na mara nyingi wanaotafuta baba zao kwenye mahusiano wanatafutaga wanaume fulani hivi wakubwa.
Wewe nilikuwa natafuta mwanaume mkubwa, yani nikimuona kama ni baba yangu, yani namuona kama baba. Hapo hapo nikakusanya na wadogo zangu nikamtulia awalee.
Acha
Si baba. Aya.
ili upumzike nini?
Sasa mambo yalikuwa mengi sana.
Upumue.
Yani tuko yani hamna. Sasa hiyo ni hisia tu, uzungumzi, yani mambo ya unakuwa unajisikia. Uzungumzi na hakuna mtu anajua kama wewe huyo ni mume baba. Hakuna.
Hata yeye hajui.
Hata yeye hajui, unajua wewe tu. Unaona yeye anakuona kama mke afu anashangaa, huyu mbona awe mke?
Vipi?
Yaani nikitaka awe mke, awe mke. Na alikuwa ananiambia, wewe una utoto utakuwa utaacha. Wewe una utoto lakini utakuwa utaacha. Unaona?
Acha bwana.
Sio unaona ndoa zetu zinavyoharibikia mbali. Kwa hebu niambie ndoa ilivunjika tangu baba alipofariki huko, nikalewa bila baba yangu.
Kabisa.
Kwa hiyo nikakaa natafuta unaolewa afu unakuwa mtoto.
Lakini si wanasema wanaume wanapenda wanawake wanaodeka jamani,
Unajua sio udeke muda wote. Kuna sehemu yao ambayo wanataka uwe kama mtoto. Alafu kuna mkishamaliza hizo sehemu unataka uwe kama mtoto, sasa uwe mtu mzima. Sio muda wote unao kuwa mtoto, yaani muda wote ni mtoto. Yaani muda wote yeye ni mtoto. Hii haiendi, hii haiendi. Mimi mwenyewe baadaye nigundua hii hapana. Hii haikuwa sawa. Haikuwa sawa. Haikuwa sawa.
Tunacheka kama masura.
Lakini ndio hivyo, yaani maisha ambayo mtu anaishi huku utu uzimani yakija kujifunua, yanafunua yale mapito aliyoyapitia utotoni. Yaani yana reflect kile ulichokipitia utotoni. Kwanzia unazaliwa mpaka hapo miaka 13. Maisha mengine unayoyaishi mbele huku unayaishi, unarudi kule. Kama kuna katoto ambako akakusikilizwa, akakueleweka, akakuaminika, akakuthaminiwa, kanaenda kujifunua huko kwenye utu uzima wako. Kuna mtu atajisikia kulia, hamna aliye kupiga, hamna aliye kugombeza. Akisikia tu ulie, na wewe mwenyewe unajisikia nalia nini? Lakini hujui, lakini machozi yanakutoka. Kumbe kuna hisia hazikushughulikiwa huku chini. Kuna wengine ndo wanaume wengine ndo wale walevi sasa, akishalewa unashangaa mume wako mtu mzima mzee kabisa anaanza kulia.
Sio mzee analia nini? Analia ataibua hata msiba wa mtu, lakini sio msiba. Kumbe ni katoto ambako hakupata nafasi ya kusikilizwa, kameibuka uzeeni. Hiyo sicheki tu ni kwa single mother. Vitu vinaibuka sana, vitoto viko vingi. Vitoto viko vingi vinaibuka.
Viko vingi sana. Unajua no, umeleta point, tunacheka hapa kama, lakini this thing is very relevant.
Kama yani wewe umenifanya niongee mambo mengi sana.
Ni kitu ambacho kiko relevant Darei, kwa sababu sisi unajua unaweza ukakulia katika mazingira fulani ukiwa mtoto na usijue kumbe yale mazingira yana athari ukubwani kwako.
Lakini vibaya mno, vibaya mno.
Wewe ukakua tu ukajiona uko fresh. Kumbe hata maamuzi, hata choices unazozifanya ni kulingana na kule.
Ete tano. Na kule, kabisa, na kule ulikotokea.
Yeah.
Kila kitu unachokifanya kama ni mwanaume ambaye alilelewa mama yake ambaye hakumpa ule energy ya umama.
Mm.
Unajua mama tunatoa energy ya upendo, ukarimu, ukaribu, yani kumpenda mtoto, kumfurahia, hivyo.
Mm, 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 mm,
Kama mtoto wa kiume hakupata hicho, ataenda kukitafuta kwa wanawake.
mhm,
Ndio maana wengine wanatafuta wanawake wakubwa wenye hali fulani ya kuwa mama, amlee.
mm, mm,
Anachotafuta wakati mwingine sio hela.
mm,
Wakati mwingine anatafuta ile madha, ile ukaribu wa mtu na mtoto na mama yake ule.
mm, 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 mm,
Ndio kile anakitafuta. Kama akikuzibwa huku utotoni, atakitafuta uzeeni
mm, mm. Mpaka akipata.
mpaka akipate.
Otherwise apone.
Yaani sasa apone lile jeraha, agundue kama hiyo ni jeraha. Maana wengi hawajui kama ni jeraha, ndio linadai, hawajui.
Mm, mm, yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema masingle mothers wapone ili waweze kukava.
Mm,
Wasilee watoto wenye umbwe ndani.
mm, mm,
Sababu ukiwa na majeraha utalea mtoto mwenye umbwe tu.
mm, mm,
Katoto kandani katakuwa kajalea, umelea huu mwili umeumuka shwa, lakini ndani mtoto amebaki miaka 5, 7, 6, yuko huko.
mm, mm, mm,
Akiitwa kwenye majukumu mazito huyo atoe maamuzi, ndio utajua kwamba yuko kule chini.
mm,
Maamuzi anayotoa
mm. Ni ya kitoto.
ni ya kitoto. Unashangaa, jamani, tulimtegemea huyu atoe maamuzi anayoyatoa.
Mm, mm. Lakini kuna ambao wanakuwa kabla ya umri.
Kuna mwingine sasa, yule mtoto wa ndani amekuzwa kiasi kwamba hata mwili wake halingani nao.
Kuna mwingine ambaye ile hali inamfanya exact. Yeah, exact.
Huyu kakuzwa kihisia, kifikira, kiroho, amekuzwa.
Huyo sasa anakuwaje huyo sasa?
Huyo ndo mzuri sasa.
Huyo ndo mzuri au?
Unakuta ndio maana tunasema hivi, umri wa mtu sio issue.
Mm, mm.
Issue ndani.
Amekuwa kiasi gani?
Amekuwa kihisia, amekuwa kiroho, amekuwa kifikira kiasi gani?
Mm.
Hiyo ndio issue. Wala namba si za umri hamna.
Ili umtambue mtu amekuwa, unatakiwa uangalie nini?
Ili mtambue maamuzi yake anayoyaamua. Kukitokea tatizo zito, anaamuaje? Anaamulia kwenye hasira au anapata utulivu wa kutafakari na kuamua jambo nje ya hisia za hasira au furaha
Au kelele za.
au kelele za watu, kusukuma msukumo ya nje. Anaamuaje kwenye tukio zito linalomtokea? Maamuzi yake
Mm.
anaamua nini? Au akipata na jambo zito ana react vipi? Kuna mwingine akifiwa mpaka watu wanaiba kila kitu ndani. Yaani tai kushombola.
Changanyikiwa.
Yaani kama hapa. Yaani kama hapa amepigiwa simu kafiwa.
Mm.
Tuseme tuko wawili hapa. Umepigiwa simu hapa tumefiwa. Utaanza kulia. Utaita watu watakuja. Watajaa ndani. Utajua kujiweka vizuri vitu. Lakini kuna mwingine akipigiwa simu ya msiba, anatulia kwanza.
Mm.
Anajua kadi za benki ziko wapi, hati za nyumba ziko wapi, anahifadhi kila kitu. Anatulia, anajua msiba utaendaje. Anaupanga kichwani kwanza kabla hajapiga zile nduru.
Mm. Mm.
Huyo ndo kakomaa.
Mm.
Asiyekomaa.
Na vipi yule ambaye anapigwa tukio na mume?
Na mume.
Mm.
Na utamjua kama kakomaa hajakomaa.
Mm.
Mwingine akipigwa tukio na mume, ndio anaweza kahuzunika, akakasirika, lakini afanye uharibifu mkubwa.
Mm. Maisha yanaendelea
Maisha yanaendelea na anaweza kusamehe tu na kaelewa, na anapata hata nafasi ya kuongea. Sasa tuongee.
na familia inakuwa stable
Na pia hawarudi watoto. Kuna mwingine akikasirika sasa hawezi kupigana na mume wake. Anaenda mtoto akivunja glasi, mtoto akifanya kitu kidogo, anarudisha hasira yote kwa watoto au kwa house girl.
kwa watoto. Yeah.
Yaani aliyeko mnyonge aliyepo ndani hapo ndo atakayeumia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu
Watoto wa watu wanapitiaga mengi. Hawa mouse girl.
Wanapitia mengi sana.
Wanapitia mengi sana.
Wanapitia mengi.
Wanakula mabanzi ya watu
Kwa hiyo umeona umuhimu wa single mothers, na tunazungumzia single mothers leo. Kupona majeraha ya kihisia. Pona kwa ajili ya watoto wako. Mimi nakuomba, pona kwa ajili ya watoto wako na pia kwa ajili yako pia, kwa ajili ya afya yako pia. Na unajua siku hizi madam, naona wanawake wanapenda sana sherehe. Unakuta mtu anaingia gharama 600,000, 1,000,000, anajipamba kwenda kwenye sherehe. Unajua wengi ni masingle mother wale. Wengi. Usikafikiri ni kwamba wanaenda kuenjoy kule au wana furaha sana moyoni.
Stress.
Ni yale maumivu yanayowapelekesha. Unajua ukishakuwa na maumivu sana, unatamani sasa ukitokea sehemu, ndio maana sasa hivi watu wengi wakienda kwenye sehemu, wewe sherehe sio yako, sio wewe unayeolewa. Unavaaje nguo kama shera? Hivi kweli kweli kama anataka attention ambayo hakupewa utotoni, akapewa ukumbini. Unashona nguo ndiyo sawa mpendeza, lakini sasa ndio upanie kumfunia bibi harusi, umfunike kweli? Hasira. Kwa nini mwenzake anaolewa? Yameachwa. Hasira. Yaani unajua tuna vitu kwa vingi sana. Na nikwambia katika jamii ya wanawake ambao wanawake wakiwa wameharibika, kwa kweli uharibifu ni mkubwa sana, sababu tunaharibu sana watoto wetu. Sana, watoto ndio wanaoumia. Yaani mimi nikienda kwenye sherehe, kwa mfano kuna siku moja nilienda Mlimani City, kuna sherehe moja hivi. Nilikaa kwenye kiti nikawaangalia. Nikasema da, hawa watu wana maumivu nyinyi. Ila mtu kama hujui, unaweza kusema wana enjoy. Lakini kimsingi maumivu ndio yanayowapelekesha kuwa na vitu vya hata unajua ukishakuwa na maumivu sana, unatamani ufanye shopping kubwa. Kwa namna fulani ukifanya shopping unapata unakaririvu unakapata, kuna kiatu cha gharama, saa ya gharama. Yaani kuna namna fulani ukiwa na maumivu matumizi yako yanakuwa hayako sawa. Ndio maana nasema wapone, sababu tunaingia gharama kubwa. Single mothers wengine wanaenda kukopa mikopo, wasomeshe watoto shule za gharama, ili mradi tu kuonyesha kwamba niko vizuri.
Kuonesha kwamba niko vizuri.
Afu anamuonyesha yule baba kama yuko baba mwenyewe yuko na maisha yake, ana mpango. Kuna single mother mmoja namfahamu mimi, amekopa mikopo benki 3, kachanganyikiwa, kapauka. Sasa anatafuta sasa, inabidi sasa atafute wanaume. Wanaume wenyewe wanakupata ukiwa na stress. Ai. Na sasa wanataka stress. Hamna. Watoto wako shule wanadaiwa, mama arudishwa, mama anakaa nyumbani. Nikamwambia wewe, hivi kwa nini usimpeleke mtoto shule za kawaida ukatulia? Peleka Kayumba utulie.
Mradi asome.
Au mradi asome tu mtoto, si lazima asome shule za Kiingereza, atakijulia mbele huko. Peleka Kayumba ili uweze sababu yule mama, sababu yule mama hata ana uwezo wa kuconnect na watoto wake.
Asome kwa hali iliyopo sasa.
Ana hasira muda wote. Muda wote ana hasira na watoto. Watoto wakimkorofisha kidogo analipuka, anatukana. Hivi unajua, sijui unaelewa? Hasira alionayo. Sababu anadaiwa. Shuleni anadaiwa, mabenki yanamdai, hana amani, hana utulivu. Kisa anashindana na maumivu yake. Kuna haja kubwa sana ya masingle mothers kupona. Kiukweli tunatengeneza kizazi ambacho hakitakalika. Kabisa, hakitakalika hichi kizazi. Cha watoto tunaowatengeneza wa single mothers. I say. Mimi nafikiri ndio tuna wababa nyumbani, lakini ukiwa na utulivu utalea watoto wako vizuri na watakupa mrejesho wa watoto. Lakini watoto tunaowalelea kwenye maumivu, mrejesho wake utakuwa ni mdogo sana. Sababu hukuwa na utulivu wa kuwalea vizuri.
Na actually tunatengeneza jamii ya wagonjwa.
Ya wagonjwa watupu. Hey.
Tunatengeneza jamii ya wagonjwa.
Mimi naona hizi gharama wanazozitumia kwenda kimasherehe, kununua vitu vya gharama, kufanya, wazitumie kupona.
Watafute.
Wataokoa vitu vingi sana, vitu vingi mno.
Akitaka kupona anaenda wapi huyo sasa?
Akitaka kupona ni kwanza ajijue kama ana tatizo. Ajue kabisa mimi siko sawa. Nina tatizo. Na utalijuaje? Namna unavyo react, namna unavyofanya mambo yako. Utajua tu kama kuna kitu hakiko sawa. So itaka kutawa hata wachungaji wanaweza kukusaidia, kukuombea, kukutia moyo, kukuelekeza kitu cha kufanya. Wanasaikolojia wapo, wanaweza kukusaidia ukavuka kwenye ile eneo la maumivu, ukafuata hizo hatua za namna ya kupona. Unapona. Unapona na unakuwa mtulivu sasa, unayaona mambo katika uhalisia wake, sio katika maumivu. Na unajua, ndio maana masingle mother wamechanganyikiwa, sababu ukishakuwa ukiachwa kwa mara ya kwanza, si unakuwa na maumivu, unavutia mwanamume mwingine Atakuumiza zaidi.
Ambaye anakukuta mgonjwa.
Anakukuta mgonjwa, kwa hiyo naye atakuumiza.
Atatonesha.
Ehe, atakutonesha, mtalipuana, mtaachana. Utavutia mwingine hivyo hivyo. Mwisho wa siku unasema mimi nina mikosi, una mikosi, una maumivu. Lakini ukipona maumivu, unakuwa huru. Sasa unakuwa
Kadada kapa kazuri kweli.
Una furaha zako hata kama unaishi peke yako. Una furaha, watoto wako wanakufurahia, mama. Na siku moja watarudi watakuita heri, maana watajua mapito uliyoyapitia na ulikuwa strong, ulikuwa na furaha. Hukuacha na maumivu watoto wako. Unaona? Unalea mtoto ambaye sasa hivi kuna shule niliendaga Irene. Huko Manyoni huko. Nilikuwa na wanafunzi kama 500 hivi. Wa kike na wa kiume. Nikauliza watoto, wangapi mko tayari kuolewa? Walionyosha mikono nilishangaa, na walimu wao walikuwepo. Watoto wachache sana wa kike walionyosha mikono. Mpaka walimu wakasema hapana, hawajakuelewa. Labda waambie hivi 10 years to come. Haya, nikasema okay, 10 years to come, nani mwenye unataka kuolewa? Wakanyosha wale wale. Wakasema kumbe wameelewa. Tukasema sasa kwa wanaume, wangapi wanaume wanataka kuolewa, kuoa? I say watoto walikuwa hawafiki 20 ya elimu. Tukasema tuwaulize sababu. Kwa nini hamtaki kuolewa? Akaanza kutoa sababu. Walitiririka. Walitiririka watoto. Oh, wanaume wanatuzalisha, wanatuacha, wanawaacha wanawake. Umeelewa? Hey, wanaume wanazalisha, wanaacha. Alafu nyumbani wengine hawaachi hela ya matumizi.
Watoto hao.
Watoto hao wako form 2 na form 3. Watoto hao. Ehe, nikauliza sasa wanaume ndio walio ni surprise. Mwanaume wa kwanza akasema, "Hey, kwa nini hamtaki kuoa?" Akasema, wanaume wanawake hawatawaliki. Siwezi kuamini mtoto wa form 2. Eti wanawake hawatawaliki, tulishangaa. Walimu wao walishangaa. Sawa, wanawake hawatawaliki. Oh, wanawake ukifilisika, mwingine sasa. Wanawake ukifilisika wanakukimbia. Hizo zote ni nini zilizotokea kwenye familia zao?
Yes.
Ehe. Kila mtu anachukua picha ya familia yake, anatuletea habari.
Alafu ana conclude kwamba maisha yako hivi.
Ehe, anaconclude pale kwa maisha yako hivi. Ehe, umeona eh? Kuna haja ya kupona kubwa.
Wow.
Yaani wewe ukitendwa pona, endelea na maisha. Kuna maisha mengine nje ya maumivu ulionayo. Kuna maisha kabisa. Mimi tangu nimeacha siwezi kusema nimesafwa na maisha. Na miaka 4 sasa hivi. Lakini kuna namna Mungu tu ananitunza. Yani kuna namna tu Mungu ananitunza yani. Watoto wangu wanasoma. Yani kwa amani, kile kinachopatikana tunakula kwa furaha. Hivyo yani unajua watoto ni wa Mungu. Kwa hiyo sioni kama baba yeye, yani Mungu huwa ndo anaweza kufanya mtu awe baba kwa watoto. Kama huyu mtu kamgomea Mungu kuwa baba, sasa wewe unahangaika naye kwa nini? Mrudishe kwa Mungu. Huyu baba Mungu akataa huyu. Lete mwingine. Nafasi hii iko wazi Mungu, sijajifanya baba. Nafasi hii hapa iko wazi Mungu, leta mtu. Omba, surrender. Kuna namna Mungu kama kuna mama single mother ananisikia, nataka nikwambie tu single mother, wewe fanya hivyo nilichokuambia. Surrender. Msamee kabisa, sahau. Na wakati mwingine utakapomsahau, ukaacha kugombana naye, ukaacha kuzozana naye, Mungu atamtengeneza huyo huyo tena akarudi. Au asirudi, akainua mtu mwingine. Akaja kusaidia kulea au watoto. Sababu Mungu anaposema yeye ni baba wa yatima, ana watu duniani wengi wa kujidhihirisha kwao kwa ajili ya watoto wako. Hii universe ni tajiri sana. Ile ukiwa na maumivu unaiona finyu sana, inakuwa finyu sana. Lakini universe ni tajiri mno, haijawahi kuishiwa. Kwa hiyo Mungu hajaishiwa. Macho yako yaondoe kwa huyo, maana hata Biblia inasema kwamba amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Achana na huyo ambaye amekataa, rudisha jukumu hili kwa Bwana. Kuna mwanamke mmoja nishai kumwambiaga mimi, mwambia kama unaona umekataliwa ni mimba. Akaniambia sasa mimi kwenye nani, kwenye kadi nitaandikaje? Nikamwambia una mpango wa kumuita nani mtoto wako? Akanitajia jina, akasema nenda kaandike fulani wa Mungu. Alicheka. Hey, wewe andika tu msakizie Mungu. Mwambie fulani wa Mungu. Usiandike jina lako, wewe andika fulani wa Mungu. Afu uone sasa huyu Mungu kama atashindwa kulea huyu mtoto. Na huwezi kuamini yule baba alirudi kulea mtoto wake. Kabla hajaandika kwenye cheti hivyo, alirudi.
Samee, achilia. Mungu atafanya kwa ajili ya watoto, kwa sababu watoto wale ni kwa ajili ya wamebeba kusudi lake duniani. Kwa hiyo ili aweze kulilinda kusudi lake ndani ya hao watoto, atainua tu msaada kwa ajili yao na watakuwa. Ndio maana kuna watoto wengine unazaa siku hiyo unafariki.
Na pengine Darei tukiangalia kwa mapana yake, pengine Mungu anamtoa huyu ili alete bora zaidi.
Anayefaa zaidi. Sasa unakuwa uoni, huwezi kuona ukiwa gizani.
Yeah.
Amate bora zaidi. Na Mungu anaweza kumtoa katika hali yoyote.
Yeah.
Unajua kwenye Biblia kuna story moja hivi huwa naipenda sana. Story ya Ana. Ana aliokaa kwenye ndoa miaka 7 tu, mume wake akafariki. Lakini kusudi la yule Mungu kumuondoa yule mwanaume ili Ana arudi kuombea kusudi la Yesu kuzaliwa. Maana Yesu, Ana alikuwa ni muombaji kanisani. Alipoolewa akasahau hilo kusudi lake. Unajua Mungu kusudi lake analilinda kuliko kusudi la mapenzi ya mwanadamu. Akaamua, walivyoona mwanamume wa Ana amemfanya Ana asahau kusudi lake, akamuondoa yule mwanamume.
Asahau kusudi.
Ana akakumbuka kumbe nilikuwa muombaji kanisani. Akarudi. Aliomba mpaka Yesu akaja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumeachwa, shukuru. Unapendwa, shukuru. Tujifunze kuishi maisha yote. Sio na kinyongo na mtu ulikutana naye duniani huko, umeamua mwenyewe na watu wengine maskini hawana huo ubaba tumezaa nao na wenyewe hawakulelewa. Unajua mtu ambaye hakulelewa hawezi kulea. Sasa wewe hapo hata hajalelewa. Ukimwambia nina mtoto wako ndio anaogopa, Mungu wangu, mtoto tena. Yeye mwenyewe nafikiri kuwa mtoto. Sina mtoto anakimbia. Lakini Mungu anaweza kuinua mtu ambaye ana ubaba ndani yake na akalea hao watoto. Kwa hiyo tusamee tu, tusamee.
Yeah.
Mimi sikwambii kama mgeni naishi hayo maisha mnayoyaishi.
All right.
Lakini nimesamee. Nimesamee kabisa, sina chuki na yule baba. Na mwanangu yupo wa kiume namlea mwenyewe na ile nabaki kuwa mwanamke. Ile nafasi ya baba namwambia Mungu cover. Na kweli kuna watu, yani kuna mtu anajitolea tu. Anajitolea tu. Shangaa anajua kumchukua, anapiga naye story, anampeleka saluni kunyoa, anaenda kuangalia mpira. Nasema aha, yuko Mungu yuko kufanya kumbe. Unajua ukiwa umeumia sana huwezi kuona Mungu anavyofanya. Hata kaja mdogo wako hapo, kila siku shangaa anakuja na mzigo mdogo wako. Kila siku lazima aje kukaa na watoto wako. Unashangaa. Mdogo wangu ananipenda, kumbe Mungu anamtuma.
Aje kuleta ile nafasi ya kiume.
Aje kuta ile energy ya kiume au aje kuta energy ya kiume pale na mdogo wako anachukua mtoto wako anaenda kutembea nao, anawapenda, anafanyaje? Ni Mungu anamtuma pale. Mungu ana watu wengi.
Yeah.
Kwa tukiyasamee tutaona maajabu ambayo hatujayaona.
All right. Sawa. Jamani, single mothers, poneni.
Poneni kwa ajili ya watoto wenu.
Pona kwa ajili ya watoto.
Watoto wamejeruhiwa mashuleni huko, watoto wamejaa majeraha. Mtoto anakuambia, madam, mamangu analia, mamangu ana furaha. Mtoto mzazi wa hakuna kitu kibaya kama mtoto wako kuona machozi yako. Wanaumia vibaya mno.
But what if naumia kweli?
Na hivi unaifeel hiyo, huoni mama yako analia? Watoto wanatuona sisi wazazi kama Mungu ujue. Hivi kundana na Mungu analia, utajisikiaje?
Ai, nitaona basi tena hapa.
Hivi sikia, kutana na Mungu analia, yani wewe unamtegemea ndio jembe lako, yani unamwaminia ndio wa mwisho, alafu unakuta analia. Si unaona dunia imekuelemea, imeisha, yani sasa hapo una pa kushika. Sasa ndio hiyo feeling watoto wanaipata kama wewe ni Mungu kwake. Wewe ukitokea kwa watoto wako, ujue wewe ndio baba lao, wewe ndio Mungu. Yani wewe ndio majibu. Ndio maana watoto wakija kwako wanakuambia chochote wanachokitaka, sababu wanaamini wewe huwezi kukosa chochote. Kwa hiyo sisi ndio tuna disappoint watoto. Yaani ule umungu wetu tunaushusha kwao. Kama mama kumbe ni mdhaifu, kumbe mama naye analia. Kumbe mama
Kwa hiyo hutaki kulia.
lia, lakini usilie mbele yao. Wewe unaenda chumbani, lia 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 lia. Au kama unaona kilio chako ni kikubwa, nenda beach. Piga kelele huko beach, lia. Ukirudi, unarudi na tabasamu. Watoto wangu, mambo yako vizuri, tuko vizuri. Unawatia moyo, hata Mungu, hata Yesu alituambia hivyo, madam. Naenda kuandalia makao. Na mpaka leo tunaamini hivyo.
Haya. Nashukuru sana Madam Rehema kwa muda wako kwa siku hii ya leo. Jamani, huyu anaitwa Madam Ray, Madam Rehema Rwegasira, na yeye eneo la watoto ndio eneo lake. Lakini kama wewe ni single mother, Na umetizama video hii, umejigundua una uchungu, una maumivu, umekuwa ukikosea na ukiwakosea watoto wako, tafadhali Madam Rehema hapa nitampa nafasi ya kutoa namba zake na namna ambavyo utampata. Hakikisha unamtafuta ili uweze kutengeneza hapo ambapo pamebomoka. Ni muhimu sana jamani, mimi najitahidi kweli nikae kwenye nafasi yangu, afu mwanangu anakuja kukutana na mwanao.
Amejaa maumivu. Ana katoto kale mpaka kajalelewa.
Bwana. Mwanangu anakuja kukutana na mwanao huko mtaani yani, afu sina cha kumfanya wala cha kumwamulia.
Ndo kashapenda.
Ndo kashapenda jamani.
Tusaidiane.
Tusaidiane.
Kwa kweli.
Tulee jamii ya watoto walio katika mazingira salama.
Wenye mtazamo mzuri.
Yes. Na hii itatupunguzia kuwa na jamii yenye watoto wagonjwa walio wengi. Hasa wakishakuwa watu wazima. Mtu akishakuwa mtu mzima ni ngumu sana hata kumgundua kama ni mgonjwa.
Ni ngumu.
Mpaka ukae naye hivi karibu ndo unajua kumbe kuna shida pale.
Kuna tatizo.
Kwa hiyo Madam Rehema, tafadhali tutajie social media handles zako, namba zako, ili mama yoyote humu ambaye ameguswa na hichi kipindi aweze kukutafuta kwa ajili ya mazungumzo zaidi na msaada.
Asante. Namba zangu za simu ni 0789 86 62 14. 0789 86 62 14. Napatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Madam Rehema Rwegasira. RehemaRwegasira TikTok, RehemaRwegasira Instagram na Facebook. Napatikana kwa jina hilo hilo la RehemaRwegasira. Tafute, tuongee. Kila kitu kinawezekana. Unaweza kusamehe kabisa na ukawa huru. Pengine ukamvutia baba mzuri ambaye atakuja kwenye maisha yako, akawapenda watoto wako, na baba wana huo moyo. Sijai kuona mimi mwanamke ambaye amelea watoto wa baba aliyeachwa, ila nimewahi kuona wanaume wengi ambao wamelea watoto wa mwanamke ambaye ameachwa na mume wake au kwa namna yote ile, lakini mwanamume anachukua hiyo familia analea watoto vizuri kabisa. Kwa hiyo ipa hiyo neema kwa wanawake. Wanawake katika ulimwengu huu wana hiyo neema ya kusaidiwa na wanaume, lakini ukae kwenye position ya kusaidiwa. Position ya kusaidiwa ni position ya kukaa wewe katika nafasi yako kama mwanamke. Mwanamke sifa yake ni upendo, ukarimu, utu wema. Kaa hapo, baki hapo tu, atakuja Mungu atakuletea msaada ambao atawavusha watoto wako kwa namna ambayo yeye atapenda kuwavusha. Lakini usikae kwenye uchungu, makasiriko, makulipiza visasi, utajiharibu zaidi na zaidi sana, utaharibu watoto wako. Yaani wanaoumia zaidi ni watoto wako. Unawajaza kisasi juu ya baba yao, na mtoto mwenye chuki na baba yake huwa anaathirika kisaikolojia. Saikolojia yake inakuwa haiko sawa. Hata kama wewe una chuki na baba yake, lakini hakikisha watoto wako hiyo chuki haiendi, unamsamee baba yao na unamtafsiria vizuri mahusiano kwamba yanaweza kuisha, lakini ubinadamu uko pale pale, mnaweza kuendelea kuishi tu. Yaani hakikisha watoto wetu wanatafsiri mahusiano vizuri, wasitafsiri familia kama kitu kibaya, ndoa kama kitu kibaya. Mtoto anapoitafsiri ndoa kama kitu kibaya, unakuwa umemuathiri tayari, umempotezea mwelekeo tayari. Kwa hiyo ndo hivyo, nitafute, tutaongea, tutashauriana, tutatiana moyo, kila kitu kinawezekana. Karibu sana.
Asante sana Madam Rehema. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha na kushukuru sana kwa muda wako kutizama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Au unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, naitwa Irene Kamugisha underscore Instagram, naitwa Irene Kamugisha Facebook, TikTok pamoja na mtandao wa Twitter ambao sasa unajulikana kama X. Unaweza ukanifuatilia kote huko, lakini pia kama ndo mara ya kwanza umepita kwenye channel hii, basi make sure una subscribe, kuwa familia ya watu wanaopenda kuwa na mitazamo chanya juu ya maisha ili kuweza kufanya maamuzi sahihi yanayoweza kukupa hatua kubwa katika maisha yako. Nakushukuru sana kwa muda wako. Bila wewe basi mimi ninachokifanya hakitakuwa na maana sana sana sana. Kwa hiyo wewe unakipa umaana hiki ambacho nakifanya, na kama kinaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako, basi mimi ndio furaha yangu. Tukutane tena kwenye episode ijayo.